Maisha ni kama bahari. Yatokeapo mawimbi, moja kati ya mambo haya mawili hutokea, aidha kunusurika au kuangamia kabisa. Wakati mwingine huwa tunajikuta tukijitosa wenyewe kwenye DHORUBA, pengine kwa kujua au kutokujua. Na ndio maana kuna ule msemo usemao kwamba maisha ni jinsi unavyokuwa unayatengeneza wewe mwenyewe. Ili tusiangamie, nini tunatakiwa kufanya? Basi fuatana na kusudi halisi katika riwaya hii hapa iitwayo DHORUBA. Jifunze. Kuanzia leo mimi si baba yako. Tena mfuate mama yako akusaidia mahitaji yako yote. Mimi nimenawa mikono. Alifoka Bwana Everest Kiwayo huku akiwa amemtolea macho makali sana binti yake Edita. Jambo lilokuwa limemshangaza sana binti huyo, ingawaje kwa sasa alikuwa anafahamu yote yaliyokuwa yametokea kati ya baba na mama yake, lakini hakutarajia kauli ile kutoka kwa babake mzazi. Pengine kilichomshangaza sana Edita na kusababisha macho yake yamtoke ni yale mabadiliko ya babake, hasa baada ya kumuuliza sababu ya yeye kumwacha mama yao. Kwani kupata malezi ya baba na mama ilikuwa ni moja kati ya keo ya msingi kama watoto. Edita alikuwa na kaka yake aliyekuwa anaitwa Deusi, aliyekuwa nje ya nchi akichukua shahada yake ya pili ya uchumi. Shahada yake ya kwanza alikuwa ameipatia katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini pia Bwana Everest alikuwa amesahau kuwa kusikilizwa ni haki nyingine ya mtoto. Sasa kwa nini Edita afokee kiasi kile? Aliwaza Edita. Pengine baba huyu alikuwa anaingia katika hatua za uzee, hakujua umuhimu wa mama kwa mtoto. Akasahau kwamba familia ilianzishwa na aliyetuumba na kwamba ni lazima tuzilee familia zetu kwa misingi na kanuni zake. Edita anakumbuka jinsi ambavyo familia yao ilikuwa ni yenye amani na furaha sana. Pamoja na udogo wao, ungemuuliza Deusi au Edita, ni wazi wangekuambia kwamba baba yao alimpenda sana mama yao. Halikadhalika mama naye alimpenda sana baba, kwa maana ya mumewe. Jambo ambalo lilikuwa likimfanya Everest awahi sana kurudi nyumbani kila alipokuwa anatoka kazini. Utafikiri kwa kazini alikuwa tu anasubiri muda ufike aweze kurudi nyumbani kwake. Ni kama mtoto ambaye alikuwa ameahidiwa nguo mpya, hata akienda shule mawazo yake yote atabaki nyumbani akisubiri tu nguo mpya. Hivyo ndivyo ilivyokuwa Everest kwa mkewe. Na hata alipokuwa amerudi nyumbani asingefanya chochote kabla hajamtia machoni mkewe. Hata kama njaa inamuuma asingekula hadi amuone mkewe kwanza. Kama ametoka basi angeweza kumsubiri hadi arudi. Na kama yupo nyumbani basi angemtafuta chumba hadi chumba hadi ampate. Hili likasababisha wakati mwingine wacheze mchezo wa kombolela. Kwa miaka yao yote hawakuwahi kusikia ugomvi baina ya wazazi wao. Daima walishuhudia amani, furaha na utulivu kati yao. Jambo lililosababisha furaha kubwa sana kwa watoto wao. Na hata pale watoto walipokuwa wamekosea walionywa kwa upendo tena bila hata kuwakaripia. Hivyo wakajikuta wakiwa wanaona wazazi wao kama marafiki zao pia. Kwani walikuwa wanajikuta wakiwa huru na kuwaeleza wazazi wao matatizo yao. Waliwafundisha watoto wao kumtegemea aliyewaumba, kwani wakimwomba yeye angewapa kama vile anavyokuwa anawalinda siku zote. Ibada ikawa ni sehemu ya maisha yao. Hata watoto wao walikuwa wanazifahamu ratiba za ibada za kila wiki na walikuwa wanaenda ibada kila walipokuwa wanapata nafasi. Ila siku ya Jumapili ilikuwa ni lazima. Lakini taratibu Everest akaonekana kuanza kususa ibada kwa visingizio mbalimbali. Japo aliendelea kuwalea watoto wake kwa upendo hata baada ya mkewe kuondoka. Kuna wakati mama angejificha anapokuwa anamuona tu mumewe akirudi. Matokeo yake baba huanza kumtafuta mkewe. Jamani, mama yenu kaenda wapi? Angeuliza Bwana Everest pindi anapokuwa amekwenda chumbani kwao na kumkosa mkewe. Chumbani hayupo baba au kaka, kama aliyeulizwa angelikuwa ni binti wa kazi. Hayupo, angesema Everest kama kwa kushangaa hivi. Lakini alikuwa hapa sasa hivi. Angejibiwa hivyo. Sasa mbona haonekani? Au katoka? Yangemtoka maswali mfululizo. Hapana, hajatoka na waga atoki bila kutuaga. Angejibiwa tena. Basi mke wangu jitokeze, mimi bwana nimeshindwa. Angembembeleza Everest. Sasa pale mke wake anapokuwa anajitokeza angemkumbatia. Kisha angempatia zawadi alizokuwa amekuja nazo. Lakini pia mama naye kwa upande mwingine, iko siku naye pia yangemkuta. Siku akimkuta baba ametangulia kurudi, basi ingelikuwa ni zamu yake naye kumtafuta. Ila mara nyingi Everest angeonekanika na kusababisha yeye ndo atoe zawadi. Pengine Edita alishtushwa sana na hayo mabadiliko kwa sababu kwa miaka yote baba yao alikuwa amewalea kwa upendo mkubwa sana. Edita hakuwahi kufokewa vile na babake katika maisha yake yote. Aliwapenda na kuwapatia mahitaji yao yote ya msingi. Watoto pia walimpenda sana baba yao, ila jambo moja tu ndilo ambalo lilikuwa likiwapa maswali siku zote. Baba yao hakuwa anataka kusikia neno mama katika nyumba yake. Yeyote ambaye angeweza kuanzisha maongezi hayo alikuwa anatafuta vita na baba yao. Unamtaka mama yako nini? Au umekosa nini hapa nyumbani?
Angefoka baba huyo na kuwafanya watoto wake wanywe na kukaa kimya. Kilichokuwa kimejengeka kwao ulikuwa ni uoga wa kumkera baba yao, lakini ndani ya mioyo yao huzuni ilikuwa imetanda na maswali yalikuwa yanapishana. Lakini hawakuwa na ujasiri wa kuweza kumuuliza baba yao ambaye angeweza kuwapa majibu mazuri, lakini baba yao mwenyewe hakuwa tayari. Wakisema waende kwa ndugu wa mama yao, hawakumjua yeyote ule, na hata kama wangelikuwa wanawajua hawakujua kwamba wangewapata wapi pia, kwani hawakuwahi kupelekwa kwa ndugu yoyote ule. Babu na bibi zao walikuwa wanawafahamu, lakini muda mrefu sasa ulikuwa umepita tangu walipokuwa wameona kwa mara ya mwisho. Kwa muda wote huo hawakuwa wakipelekwa tena kule kijijini ambako wangeonana nao, lakini pia hata hao babu na bibi zao nao hawakuwa wakija mjini kama ilivyokuwa hapo awali. Hayo yote yakaonekanika kuwa na utata mkubwa sana kwao. Mara kupata nafasi ya kuja katika nyumba yao alikuwa ni shangazi yao walikuwa wanamjua kwa jina la Mama Restuta au Mama Resi kama walivyokuwa wamezoea kufupisha jina lake. Huyo alikuwa ameishi naye hapo nyumbani, naye alikuwa anasoma pia, na hata pale shangazi yao huyo alipokuwa akija wakati wakiwa kwa likizo, alikuwa akija jioni sana, muda ambao baba yao huaga amesharudi kazini. Na mara zote alipokuwa akija shangazi yao huyo alikuwa akimleta Restuta. Lakini pamoja na kumfahamu shangazi yao huyo, lakini hakuna hata siku moja waliwahi kukaa na kuongea naye. Daima shangazi huyo alikuwa akija jioni sana, na huo muda tayari baba yao alikuwa amesharudi kazini. Lakini pia ule muda ambao Edita angeweza kurudi shuleni ni muda ambao humkuta baba yake akiwa tayari amesharudi kazini. Siku akichelewa labda awe amepitia sehemu. Hivyo siku ya kuja shangazi angeweza akafika baada ya Edita kurudi au kabla ya Edita kurudi shuleni, kwani kwa upande wa Deusi tayari alikuwa amekwishapelekwa shule ya bweni huko mkoani Kilimanjaro. Hivyo akishafika Restuta, kama ilivyo kawaida ya watoto, angeweza kuingia kucheza huku shangazi akienda kuoga na kurudi sebleni ambako angelikaa kuongea na kaka yake hadi muda wa chakula. Baada ya chakula cha jioni, watoto wangeelekea zao vyumbani kwenda kujisomea. Walipochoka wangeingia kulala, kwani tayari huwaga walikuwa wameshaoga kabla ya chakula cha jioni. Wakati wakielekea vyumbani mwao kujisomea, shangazi hubakia sebleni ambako angenena maongezi yao huku akiwa anakunywa pombe. Na mara zote unafika ule muda wa kwenda kulala, shangazi angelikuwa bado sebleni na baba yao wangeongea mambo mbalimbali na kunywa. Lakini pia pale walipokuwa wanaamka asubuhi, shangazi anakuwa tayari ameshaondoka ili kuwahi usafiri wa kuelekea kwake. Hali hiyo ya kupishana ikasababisha akina Edita wasipate kabisa muda wa kuongea na shangazi yao kwa uhuru. Pengine huyo angelikuwa na fununu ya yale ambayo alikuwa yakiwapa maswali, kwani shangazi huyo alionekanika kuelewana vema na baba yao. Jambo lilikuwa limefanya waamini kuwa ni lazima baba yao awe ameongea na dada yao huyo kuhusu maswala yaliyokuwa akiwapa maswali usiku na mchana. Pengine Sarita kanajiuliza kama kweli baba yao alikuwa anawapenda tena, kwani furaha ya familia yote ile ni pale inapokuwa imekamilika, ikiwa na baba na mama na watoto, tena wote wakiwa na afya njema. Ikitokea mmoja wao akawa ni mgonjwa au hata akapatikana tatizo lolote lile, basi ile furaha hupungua au hutoweka kabisa. Lakini pia swali ambalo daima alikuwa linamsumbua Edita katika akili yake na hata ndani kabisa ya kiini cha moyo wake ni lile la kwamba ule upendo wa baba kwa mama yao umekwenda wapi? Mbona hata ajali kabisa kutokuwepo kwa mama nyumbani, na wala hakuna taarifa zote alizokuwa amezitoa kuhusu mama yao. Hajasahau Edita pindi zile ambazo pale alipokuwa anasafiri mama yao, kila jioni baba yao angelikuja na salamu. Leo nimeongea na mama yenu, anawasalimia na anaendelea vizuri. Angesema Evarist kuambia watoto wake. Kwani ilikuwa ni kawaida kila anapokuwa amesafiri mke wake isingepita hata siku moja bila kuwasiliana na mke wake. Halikadhalika mkewe naye alifanya hivyo, kila jitihada kuhakikisha kwamba anawasiliana na mumewe, hasa inapotokea kwamba alikuwa ameenda maeneo ambayo kulikuwa hakuna mawasiliano ya simu. Ni hivyo hivyo pia alipokuwa anasafiri Evarist asingelala usingizi kabla hajawasiliana na familia yake ili kujua walivyokuwa wanaendelea, lakini pia kuwajulisha jinsi yeye mwenyewe alivyokuwa anaendelea. Kuna wakati Evarist alikuwa akitokea Tabora kikazi akiwa ameshawasiliana na mkewe kwamba walikuwa wanaondoka muda ule kurudi Mwanza. Hivyo ni wazi kwamba mkewe alijua lazima hadi muda fulani angelikuwa ameshafika Mwanza, kwani walikuwa na Land Cruiser 110 ya ofisi. Hivyo mkewe alikuwa na uhakika na muda baada ya kufanya mahesabu yake. Lakini kwa bahati mbaya gari ikawa imetoboka tairi wakiwa kwa njiani. Ilikuwa ni katika kijiji ambacho walikuja kugundua baadaye kumbe wenyeji wa kijiji kile walikuwa na tabia kuweka vitu vyenye ncha kali ili kutoboa matairi ya magari, ili magari hayo yakae hapo kijijini kwa muda ili waweze kununua bidhaa zao. Bidhaa hizo zikiwa ni kazi ya mikono yao kama vile mikeka, vikapu, nyungo, visu vidogo vidogo hivi ambapo na mambo mengine tu kibao, hata vyakula pia.
Evarist alilazimika kukodi baskeli pale kijijini ili kurudi katika mji ambao alikuwa ameuacha nyuma zaidi ya kilomita 20 kwenda kumpigia mke wake simu ili kumjulisha kile ambacho kilikuwa kimewapata. Kuna baadhi ya watu walimcheka na kuona kuwa alikuwa amemwogopa sana mkewe, lakini kwa Evarist alijua kwamba ni jinsi gani mkewe angeweza kuhaa kwa hofu pale ambapo angekosa kumuona mumewe akirudi. Asingepata hata lipe la usingizi usiku huo, na kibaya zaidi watoto wake pia wasingelala. Umeona bana? Kwani walikuwa na kawaida ya kumsubiri mzazi wao wanapojua kwamba anarejea nyumbani kwake siku hiyo. Kwani wazazi wao walikuwa hawaachi kuelezea kile kinachoendelea kwa mzazi wao aliyekuwa yuko safarini. Hakika walikuwa na utaratibu mzuri sana katika maisha yao kama familia. Utaratibu ulikuwa unajenga ukweli na uwazi, na sio kwao tu bali hata kwa watoto wao pia. Haijalishi watu walikuwa wakiwajadili nini, hata kama wangesema kuwa Evarist anamwogopa mkewe, lakini wenyewe walikuwa wanajitambua na walikuwa wanatambua pia kile ambacho walikuwa wanakifanya. Kwani wahenga hawakukosea waliposema kwamba siri ya mtungini haijuaye kata. Laiti familia zote zingeweza kuishi hivyo, kwani maisha yangelikuwa ni kama vile wako peponi. Maana kuna baadhi ya watu wanaoishi duniani hata katika majira haya, yani wanajikuta wakiwa wamejitengenezea jehanamu hapa hapa duniani kwa mikono yao wenyewe. Lakini wale wenye ufahamu mzuri juu ya maisha ya familia, nao wakazijua na kanuni za kuishi, wanajikuta wakiwa wanatengeneza pepo hapa hapa duniani. Hakuna jambo jema linalokuwa linapendeza katika familia kama kuishi kwa upendo. Maisha ya upendo yakisimama, hakika furaha na amani hazitakosekana. Na upendo ni nguzo muhimu sana katika maisha yetu yote, iwe kwenye familia, kazini, shuleni na kila mahali tunapokuwa tunajikusanya tunafanya jambo fulani, hata kama ni katika imani zetu. Lakini pia mahali penye upendo pana mafanikio, kwani mahali hapo ndipo penye baraka za yeye aliyetuumba. Ni kweli Evarist alitamani watoto wake wasome sana, kwani aliamini kwamba elimu pekee ndo ulikuwa ni ufunguo wa maisha yao. Maana kama yeye mwenyewe aliweza kutambua umuhimu wa elimu wakati ambao wengi bado walikuwa gizani, basi kwa wakati huu inatakiwa iwe ni zaidi. Kwani tayari nuru ya elimu ilikuwa inaangaza ndani ya uumbaji wote, yakiwemo mabara yote pia. Na wale ambao walikuwa wakiona Afrika kama bara la giza, sasa hivi watambue kwamba sio bara la giza tena, bali ni bara la nuru. Maana tayari nuru hiyo imeshaingia ndani ya ubongo wa kila mzazi ili kuhakikisha kwamba wanaitafuta elimu bora kwa watoto wao, na wala sio bora elimu. Na kati ya wazazi ambao tayari walikwisha kuangaziwa na hiyo nuru alikuwa ni Bwana Evarist. Na hata ndio maana alikuwa ametafakari usiku na mchana kujua nini afanye ili aongeze kipato chake kitakachomwezesha kuyamudu maisha ya kufanya yale anayokuwa anatamani katika maisha yake. Kubwa lilikuwa ni lile la elimu kwa watoto wake. Lakini pia alikuwa anatamani aishi maisha mazuri, maisha ya utoshelevu wa kila alichokuwa anakitamani kuwa nacho akipate katika maisha yake. Evarist alichukia sana umaskini, japo hakuzaliwa katika familia maskini, kwani baba yake alikuwa na utajiri mkubwa wa mifugo. Ingawaje ni kweli pia kwamba kuna wakati ungeweza kumkuta babake Evarist akiwa hana njululu mfukoni, lakini alipokuwa anatazama ule wingi wa mifugo aliyokuwa nayo, angeridhika tu na kula ugali na mboga chukuchuku, huku akikopa pesa za kwenda kutibu hata hiyo mifugo yake yenyewe. Ukimwona akapeleka ng'ombe au hata mbuzi mnadani, ujue jambo analokuwa anakusudia kufanya ni kubwa sana. Mojawapo likiwa ni elimu ya watoto wake. Tofauti na jamii nyingi za kifugaji ambao kila kitu kwao ilikuwa ni mifugo yao tu, kwani walikuwa tayari mtoto asiende shuleni bali abaki nyumbani ili achunge mifugo yao. Kwao haikuwa hasara, ila hasara kwao ilikuwa ni kijana kuiacha mifugo yao bila machungo eti kisa shule. Hawakuwa wakielewa kabisa umuhimu wa elimu kwa mtoto. Hiyo ikapelekea kuzuka migogoro kati yao na uongozi wa shule hizo, lakini na serikali ya kijiji pia. Kwani serikali ya kijiji kama wasemaji wa serikali daima walikuwa na dhamana ya kuhakikisha kuwa kila mtoto aliyefika umri wa kwenda shule anafanya hivyo. Na wale wazazi ambao walikuwa wanaonekanika kupuuzia jambo hilo, sheria ilikuwa inachukua mkondo wake, na hapo ndipo walipokuwa wanajikuta wakiwa wanaingia katika migogoro na uongozi wa kijiji. Babake Evarist akawa ametumia kuku, bata na mayai kwa kuuza ili kupata senti ndogo ndogo za matumizi, senti ambazo wala hazikuwa zikikizi haja ya mahitaji yaliyokuwa yakihitajika pale nyumbani kwake. Jambo hili likasababisha watoto wake wote wawe wafugaji. Walifuga sio kwa utajiri wa kuiangalia mifugo kwa macho, bali walikuwa wanafuga ili mifugo hiyo iwakwamue kimaisha. Kwani walihakikisha wanauza mnyama mmoja kila mwezi ili kitakachopatikana kisaidia kupatikana kwa matumizi ya chakula katika nyumba zao. Kuku, bata na kanga pamoja na mayai yao ndivyo vilivyokuwa ni mboga na chakula kwa ajili ya familia.
Ukimwona mtu kauza kuku, bata, kanga au hata mayai, basi ujue hiyo ni ziada. Ulifika wakati Mama Evarist akawa anaingia bandani, anachukua alichoona kinafaa kati ya wale ndege, akawa anachinja kwa ajili ya chakula. Baba alipokuwa anajaribu kuja juu, mama hakukubali, naye pia akaja juu mara mbili. Hatuwezi kufa njaa na vyakula vimejaa ndani kutwa kuhangaika tu kuwatunza, lakini sisi tunakufa njaa. Hakika nimechoka Baba Evarist. Siwezi kuhatarisha maisha yetu kiasi hiki. Kama ni ng'ombe uza, wala sitakuuliza. Wala ukiuza mbuzi sina shida na hilo. Lakini sasa Baba Evarist, wakati umefika sana sisi tujihurumie. Tule vizuri, tuvae vizuri na tuishi vizuri. Kwani kama ni kutafuta tumetafuta sana mume wangu. Na sasa hivi umefika wakati wa sisi tuone faida ya kufanya hizo kazi miaka yote hiyo. Alitoa darasa Mama Evarist na kumfanya Baba Evarist atulie kimya, akionekanika kuzama katika dimbwi la mawazo. Kwa sababu hatuli vizuri, tunaendelea kuzoofu tu, huku wanyama tunaohangaika na stawi. Matokeo yake akipata kaugonjwa kadogo tukanatupeleka. Vyote tulivyokuwa tunavihangaikia miaka yote hiyo tunawaachia tu watu wengine na wametafuna. Tena bila hata huruma. Mzee Martin Kiwayo alionekanika kuguswa sana na maneno hayo ya mkewe. Sasa alipokuwa amewaza kuwa anaweza kufa na vyote akaviacha, ndani ya moyo wake akajisikia kuumia sana kwa kutokuwaza hayo kabla. Sasa hivi ukiamua kuuza 75% mifugo yako, unaweza ukapata nyumba nzuri sana mume wangu, ambayo tutaijenga kisasa zaidi, ili hii tulionayo sasa hivi iwe ya watoto. Kila mmoja atapata chumba chake huko. Siku akija kutembelea waje wakijua kama waje kuingia kwenye vyumba vyao, badala ya kuwa ni wageni kila wakija. Akaendelea kutoa darasa Mama Evarist. Nimekuelewa mke wangu, aliongea kwa sauti ya chini mzee Martin, kama aliyekuwa akiogopa kwamba wasije wakasikia watu wengine namna jinsi walivyokuwa wanaongea kwa unyenyekevu kwa mkewe. Mzee Martin alikubali yote ambayo alikuwa ameelezwa na mkewe, ila alifanya hivyo ndani ya moyo wake bila kusema chochote kile. Ila kwa matendo alijibu. Ikawa kila siku ya mnada mzee Martin angeweza kuuza hata ng'ombe 10, na hapo alikuwa ameanza kununua vifaa vya ujenzi. Mwaka mmoja baadaye tayari nyumba ilisimama. Ilikuwa ni nyumba nzuri mno, nyumba ambayo ilikuwa imechangia katika upendeshaji wa mji wao. Na kila alipokuwa akitazama nyumba ile alikuwa anajisikia kumshukuru sana mkewe. Hakika mke wangu aliyetuumba kakujalia hekima na busara za ajabu sana. Asante sana mke wangu, angesema mzee Martin. Nashukuru sana mume wangu kwa kuliona hilo. Pia mimi nafurahi kwa jinsi ambavyo nyumba hii inakupa heshima hapa kijijini mume wangu. Akaongeza kusema Mama Evarist. Ni kweli mke wangu, maana kila ninapokuwa napita napokea heshima kubwa sana. Si nilikwambia kwamba alikuwa anataka nigombee wenyekiti wa kijiji? Akajibu kisha akamalizia kwa swali. Ndiyo, akajibu Mama Evarist. Na wewe sasa hapo umeamuaje? Akauliza Mama Evarist. Acha nifikiri kwanza, sitaki nikurupuke mke wangu. Wazo zuri, ili uyajue na majukumu yako uone kama utayamudu, akaongeza Mama Evarist. Haswa, akajibu mzee Martin. Kama watoto wengine wa mzee Martin Kiwayo, Evarist naye alikuwa na mifugo yake kule kijijini. Ni mchungaji mmoja ambaye alikuwa anawapeleka wanyama wote machungani, kwa maana ya wale wa baba na wale wa watoto wake pia wote. Mshahara wake walikuwa wanalipa watoto kwa kupokezana, kwa maana ya kwamba akianza yule mkubwa basi mwezi unaofuata ni yule wa pili hadi waishi watoto wote 6. Baba yeye mchango wake ulikuwa ni chakula tu na malazi ambayo alikuwa akimpatia mchungaji wa mifugo. Mama yao yeye alikuwa akihakikisha kwamba kila kitu kinafanyika kwa wakati, kwamba mahali wanapolala ni pasafi, lakini pia mifugo inapata maji na huduma nyingine muhimu kwa wakati. Kuku walikuwa wanapendelea kufuga wale wa kienyeji, maana hao hawakuwa na gharama kubwa ya matunzo, lakini pia walikuwa stahimilivu linapokuja suala la magonjwa. Huo ndio ulikuwa ni utaratibu wa ufugaji katika mji wa mzee Martin. Hivyo kila pale Evarist alipokuwa anaenda kijijini na kukuta mifugo yake imeongezeka, angepunguza kwa kuiuza na fedha yote angeweka benki, kwa sababu alikuwa na malengo nayo. Ni yake ikiwa ni kutafuta shughuli nyingine ya kufanya ambayo ingewaongezea kipato. Lakini sasa akawa anakwama kwenye usimamizi. Kila kazi ambayo ilikuwa ikija akilini mwake alikuwa anajikuta akishindwa anapobaini kuwa kazi hiyo ingehitaji usimamizi wake kwa 100%. Hivyo ikawa ni ngumu kwake kwa vile tayari alikuwa yupo kwenye ajira, naye hakuwa tayari kuitema ajira yake kabla ya kupata pa kusimamia. Lengo lake lilikuwa ni kuanzisha biashara ikisha kuwa na ina mwelekeo mzuri, ndipo sasa angeweza kuachana na ajira na kusimamia miradi yake kwa miguu yake yote miwili. Hatimaye akaja kupata wazo la kununua boti. Wazo hilo lilikuja baada ya kusikia mahojiano fulani hivi kwenye vyombo vya habari, wakati wanahabari walipokuwa wakimhoji mfanyabiashara mmoja ambaye boti yake ilizama na kuua watu 4 huku wengine kadha wa kadha wakiokolewa. Bado biashara hiyo aliona ngumu, lakini akaamua kufanya utafiti wa kina. Ndipo alipogundua kuwa kumbe Angeweza kuifanya biashara ile kwa njia nyingi tofauti. Ilikuwa Jumamosi moja tulivu, siku ambayo Evarist alikuwa amepanga kudamkia ziwani. Japo alikuwa akienda ziwani mara nyingi siku za Jumamosi na au Jumapili kwa lengo la kununua samaki, lakini Jumamosi hii alikuwa na kitu cha ziada. Ufukweni pale alikuwa amekutana na wavuvi wengi ambao walikuwa wanapiga mnada samaki ambao walikuwa wamewavua usiku. Karibu tajiri yangu, leo unataka kilo ngapi? Ilikuwa ni sauti ya Rama, mchuuza samaki ambaye mara nyingi Evarist alikuwa ananunua samaki kwake. Pima kilo 3, lakini pia nilikuwa na mazungumzo na wewe. Ni muda gani unaweza kuwa na nafasi? Akasema Evarist na kuuliza. Kama ni mazungumzo yanayoweza kuchukua muda tungefanya tu jioni. Alishauri Rama. Yatahitaji muda kwa kweli, alitabanaisha Evarist. Sawa basi tuonane jioni, alisema Rama huku akiendelea kupima wale samaki. Jioni ya saa ngapi? Akauliza Evarist. Unaonaje kama ikiwa ni kuanzia saa 10? Akauliza Rama. Kuanzia saa 10 sio mbaya. Hivyo mimi saa 10:15 hivi nitakuwa tayari nimeshafika, alisema Evarist baada ya kupanga wapi wakutane. Nitajitahidi kuwahi bosi wangu, aliahidi Rama, kisha akawa ameagana kwa miadi ya kuonana hiyo jioni. Kama alivyokuwa amekubaliana, jioni ya siku hiyo alikutana Evarist na Rama katika baa moja hivi tulivu. Evarist akiwa wa kwanza kufika, dakika chache baadaye Rama naye akafika. Bosi wangu, nimekuaminia eti? Alianza kuongea Rama alipokuwa anakaribia meza ambayo alikuwa amekaa Evarist. Ni meza ambayo ilikuwa imejitenga kidogo. Evarist alikuwa ameomba isogezwe mahali hapo ili aweze kuwa huru katika mazungumzo yake na Rama. Hakutaka awape watu wengi faida kwa kuwafanya wajue kile ambacho alikuwa amekikusudia kufanya, hasa kwa sababu za kiusalama zaidi. Rama hakupata shida kumuona, hasa kwa vile alikuwa amejitenga kwa kukaa mahali pa peke yake. Karibu sana, alisema Evarist badala ya kujibu hoja ya Rama, wala hakutaka kuuliza alikuwa anamwaminia kwa lipi. Asante sana, akasema Rama akiwa anavuta kile kiti cha pili ambacho kilitazamana na kile cha Evarist, kisha alikaa. Zamida tena bosi wangu, alisalimia Rama baada ya kukaa. Nzuri Rama, umeshindaje wewe? Akajibu Evarist na kuuliza. Madamu nimeweza kufika hapa basi jua kwamba niko salama kabisa, akajibu Rama kwa namna ya kuchekesha na kumfanya Evarist acheke kidogo. Agiza utakachokunywa, alisema Evarist, kwani yeye tayari alikuwa amekwisha agiza soda yake na tayari alikuwa ameshaanza kuinywa taratibu. Rama au Ramadhani kama lilivyokuwa jina lake kamili aliagiza bia. Mlete mbili. Evarist akawa amemwelekeza mhudumu ambaye alikuwa amefika mezani pale tayari kwa kuhudumia. Vipi biashara rafiki yangu? Evarist akaamua kuvunja ule ukimya baada ya yule mhudumu kuondoka. Kwa hakika niseme na shukuru, kwani maisha yanaenda bwana, akajibu Rama bila kufafanua. Kazi kama ni kuisha kuishi mjini bila hofu ni vyema uishikilie na kuithamini pia, akaongea Evarist. Kwa hilo kaka, nashukuru sana, akajibu Rama, na mara mhudumu akawa amewafikia pale mezani akiwa na vinywaji alivyoagizwa. Karibuni, alisema mhudumu yule baada ya kumfungulia Rama bia moja na kumkabidhi kidogo kwenye glasi ambayo alikuwa amekuja nayo. Asante mrembo, akasema Rama kwa namna ya utani hivi na kumfanya yule mhudumu acheke kidogo, huku Evarist akiishia kutabasamu akiwa anawatizama wawili hao kwa zamu. Alipomaliza kazi yake, yule mhudumu akawa amekusanya vilivyo vyake na kuondoka. Niambie kaka, alisema Rama huku akiwa anatabasamu baada ya kupiga funda mbili za kinywaji chake, huku akiwa anajilamba midomo yake kama aliyekuwa akimlengeshea Evarist utamu wa ile bia. Jambo lililofanya Evarist acheke kidogo. Mdogo wangu, mimi nilikuwa natafuta mtu wa kusimamia boti yangu kwa uaminifu. Akaanza kufunga Evarist. Hiyo boti ni ya abiria au ya uvuvi? Akauliza Rama. Ni ya uvuvi, akajibu Evarist kwa mkato. Rama akaonekanika kuwaza kidogo kisha akasema, kiukweli kaka, ni vigumu sana kukuambia kwamba mtu fulani ni mwaminifu kwa sababu kaka, moyo wa mtu ni kichaka. Akatulia Rama huku akiwa anamtizama Evarist kwa sekunde kidogo kabla ya kuendelea. Ningelikuwa najua kuvua ningejiaminisha kwako mimi kama mimi, lakini kumkingia mtu mwingine kifua wakati sijui moyo wake umebeba nini ni kazi ngumu sana. Akatulia tena Rama huku akiwa anamtazama Evarist kama aliyekuwa anasubiri majibu ya maswali. Kwa nini inakuwa ngumu Rama? Evarist akameuliza kwa mshangao. Kaka, inakuwa ngumu kwa sababu watu wakishaanza kupata pesa huingia tamaa, na ile tamaa huwageuza mioyo yao. Akatulia tena Rama kisha akawa amekunywa kinywaji chake hadi akawa ameacha robo, kisha akaongeza kwa kumiminia nyingine kutoka kwenye chupa. Labda kaka, mimi nikushauri kitu kimoja, akasema Rama kisha akatulia, akamtazama Evarist kana kwamba alikuwa anaomba kibali cha kuendelea. Na kusikiliza mdogo wangu, alisema Evarist kwa sauti ya chini kama aliyekuwa akiongea peke yake, lakini ni sauti iliyokuwa imemfikia Rama sawia. Kwa nini hiyo boti yako usikodishiwe wavuvi? Akashauri Rama kwa namna ya swali.
Hiyo inafanyikaje Rama? Akauliza Evarist badala ya kujibu swali la Rama. Ni wazi kuna mahali alikuwa anahitaji ufafanuzi zaidi kabla ya kukubali au kukataa. Inakuwa hivi, kuna mkataba na mvuvi mmoja aliye tayari. Ninaposema mkataba nina maana kwa maandishi kabisa, ikihusisha pia mwanasheria wako. Nao pia wana wanasheria wao. Akaanza kufanua Rama huku Evarist akimsikiliza kwa makini sana. Kuna malipo ya kukodi boti ambayo yalikwisha kupangwa, hivyo hayana mjadala. Ukiyakubali pamoja na masharti yote yaliyopo kwenye mkataba, mnasainiana na kazi inaanza. Akatulia tena Rama, kisha akawa ameanza kunywa bia yake taratibu kama mtu asiyekuwa na haraka. Unaweza kunimegea japo machache yaliyoko kwenye huo mkataba mdogo wangu? Akauliza Evarist akionekanika kuwa na matumaini kiasi. Sitaweza kukumbuka yote, lakini ule mkataba umekaa vizuri kwa wamiliki wa hivyo vyombo, na kwa kiasi kikubwa kama boti yako ni mpya utafaidika sana. Akasema tena Rama, kisha akawa ameendelea tena kunywa. Evarist alikuwa kimya kabisa, masikio yake yote mawili akiwa ameelekeza kwa Rama. Na Rama wala hatakuwa na haraka, ni kama wasemavyo watoto wa mjini, mambo mazuri hataki haraka. Ni kama vile Evarist alikuwa ameshalitambua hilo, naye akainua kinywaji chake na kuanza kunywa taratibu. Sharti au sheria yao namba 1 ni kwamba kama chombo chako ni kipya na umepata mvuvi aliyeridhia kukikodi, basi kikiharibika matengenezo ni juu yake. Akatulia tena Rama na kumtazama Evarist. Akakutana na tabasamu pana ambalo lilikuwa limeashiria kufurahishwa sana na sheria ile. Alipokuwa amelizika kwamba somo lilikuwa limeeleweka kwa bwana Evarist, ndipo alipozungumza. Sheria namba 2 ni kwamba chombo kikipotea kikiwa bado mikononi mwake, atakulipa kipya. Akatulia tena Rama akamtazama Evarist alionekanika kutaka kuongea. Naona kama unataka kuongea kaka. Akazungumza Rama sentensi ambayo haikueleweka ilikuwa ni katika mwelekeo wa swali au ni nini. Ndio, hilo la pili hilo limenipa wasiwasi. Akaongea Evarist. Wasiwasi wako ni nini? Akauliza Rama. Mvuvi ataweza vipi kununua boti Rama, kama sio kuanza kuingia katika migogoro ya kesi ambayo itakayonitesa miaka na miaka? Akaongea Evarist na kumfanya Rama acheke sana kabla ya kuinua kinywaji chake na kupiga yote iliyokuwa imebakia. Kisha akaanza na ile chupa ya pili na kumiminia kiasi kwenye ile bilauri. Kisha akaanza ile chupa ya pili na kumiminia kiasi kwenye ile glasi kabla ya kuinua tena macho na kumtazama Evarist kutabasamu pana likiwa limechanua usoni mwake. Kaka, watoto wamejipanga, ndio maana utakuta wana ofisi kabisa. Sio hivyo tu, wana mwanasheria wao pia. Akatulia tena Rama. Evarist akaonekana kumsikiliza kwa umakini zaidi sasa. Wavuvi wana chama chao ambacho pia ni mfuko ambao huwaga wanakuwa wanachangia kiasi fulani kila mwezi. Hivyo basi mwenzao akipatikana na janga lolote la kupotea kwa chombo chake, pesa ya kununua chombo kipya hutoka kwenye huo mfuko. Hiyo ndo ile ushikwapo shikamana yenyewe, akadakia Evarist. Hao ni Wakenya, si waga tunasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Evarist akajikuta akiwa anamalizia methali hiyo kwa kujiamini sana. Hao ni Wakenya, si waga tunasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Evarist akajikuta akimalizia methali hiyo kwa kujiamini sana. Hivyo mwanachama wao akipata na tatizo wakalichunguza na kuhakikisha kwamba hapakufanyika hila aina yote ile, basi wanakulipa chombo kipya. Akafanua Rama. Basi jamaa wako vizuri eh? Akauliza Evarist kwa mshangao sana sana sana, tena zaidi ya sana. Akasitiza Rama kwa kujiamini kabisa. Unaposema kwa hila una maana gani? Akakumbuka kuuliza Evarist jambo ambalo lilikuwa limegonga kwenye akili yake pale alipokuwa ametamkwa tu. Unajua kaka, kuna watu wakikaa popote pale wao huangalia maslahi yao tu, hawafikiri wengine. Hivyo kama mtu mathalani ameibiwa boti au limezama, lazima ufanyike uchunguzi wa kina ili kujiridhisha kwamba hakuna udanganyifu. Akafanua tena Rama. Sasa nimekuelewa, na hiyo kweli ipo. Ndio maana utakuta mtu kama mimi hapa, hata kama nikitaka mtu mwaminifu ili nifanye naye kazi fulani, itakuwa ni ngumu sana. Akaunga mkono Evarist. Na laiti kama angekuwa makini kiasi hicho, hata hicho chama penyewe ungekuta hakipo, maana bila mfuko ungeendeshaje chama? Akasema Rama. Ni ngumu aise, akaunga mkono Evarist. Maana ungelikuwa ni mwendo wa kusuka tu mchongo, ukikubali mtu anaondoka na chombo kipya. Tena akadakia Rama. Sasa uniambie kwa mtindo huo kama mfuko ungeza usingetoboka huo. Akazungumza Rama. Hakika ungetoboka na chama kingesambaratika kabisa. Akaunga mkono Evarist. Lakini jamaa wako makini sana. Wana mpaka ulinzi wao wa sungusungu. Akaongeza Rama kusema. Hii nayo imekaje? Akauliza Evarist. Sijachunguza sana walivyokuwa wamejipanga, lakini ulinzi upo. Na vitendo vya kijangili vimepungua sana kanda ya ziwa. Akajibu Rama. Kikapita kimya kifupi huku kila mmoja akiwa anaonekanika kutafakari.
Nakumbuka ulisema kwamba wenye boti mpya ndio wenye faida, sasa inakuwaje kwa wale ambao wanakuwa na boti zilizotumika? Akauliza Evarist. Kwa boti zilizotumika zinafanywa tathmini na mafundi hodari wa chama hicho. Kama akijaribika hata mara moja, basi ikiharibika mikononi mwake atatengeneza. Na kama ikipotea pia malipo yake yatalingana na kile ambacho kilichokuwa amethaminisha. Akaongea Rama na kutulia kidogo. Hasara ipo kwa wale ambao boti zao zimeshaanza kuchoka. Akaanza tena Rama kuzungumza. Evarist akaweka tena umakini kumsikiliza. Hapa itategemea na kiwango cha uchakavu wa boti. Kuna kiwango ambacho utatakiwa mchangie pamoja matengenezo, lakini pia kuna kiwango kingine utatakiwa utengeneze mwenyewe. Hivyo wakati utakapokuwa unalipwa fedha zako, usije ukaacha kuweka akiba, vinginevyo utajikuta ukiwa unaweka chombo chako juu ya mawe. Alitahadharisha Rama na kumfanya Evarist acheke sana kusikia kwamba pindi atakaposhinda kutengeneza chombo chake basi ungelikuwa ndio mwisho wa chombo hicho. Na hivyo utakayohitaji boti yako kama iko vizuri utapata sana. Hivyo utakayemchagua atakupeleka ofisini kwao, utapewa mkataba, utausoma, ukiridhika tu mnasainiana, kisha unaanza kupata mpunga wako kiulaini kabisa. Akasema Rama kwa namna ya utani huku akitabasamu pia. Na utaratibu wa malipo ukoje? Yaani ni kwa siku, kwa wiki au kwa mwezi? Akauliza tena Evarist. Utaratibu unachagua wewe, maana kwenye ule mkataba nasikia wameweka aina kama tatu hivi za malipo. Kuna kulipwa kwa siku, wiki au mwezi. Kama kuna zaidi ya hapo utakwenda kuona tu mwenyewe kwenye mkataba. Akafanua Rama. Bila shaka kuna watu ambao unaowajua ambao ningeweza kuongea nao kama wataonesha nia basi nianze mchakato, akazungumza Evarist. Watu wapo, acha niongee nao nitakupa majibu Jumamosi, alishauri Rama. Sawa, akajibu Evarist kisha akamalizia vinywaji vyao na kuanza kuondoka eneo lile. Evarist alimpeleka kwanza Rama kwake kwani tayari alikuwa imesha timu saa 1:30. Baada ya kumshusha akaagana naye akarudi kwake. Kaka, nilikuwa nahitaji kuongea na wewe, alisema Rama alipokuwa amekutana na Mudi Itatara siku iliyokuwa inafuata. Kwani ndiye ambaye alikuwa anamuuzia samaki wa jumla, naye huenda kuwachuuza akiwauza pale pale ziwani baada ya kutenga wale wa oda. Alikuwa na oda za mahoteli, akina mamalishe na hata watu mmoja mmoja aliokuwa anawafahamu kupitia biashara yake. Lakini pia hata wale ambao alikuwa anawafahamu kabla hajaanza biashara hiyo. Ni Mudi ambaye alikuwa amemuunganisha Rama katika biashara hiyo ya samaki akiwa bado kijana mdogo. Alikuwa na mwaka tangu alipokuwa amemaliza kidato cha 4. Rama alikuwa amepata ufaulu mzuri ambapo ungempa tiketi ya kuendelea na masomo ya juu. Kwa ujumla Rama alianguka vibaya sana katika mitihani hiyo. Hakuna aliyeshangaa na kumlaumu Rama kwa matokeo hayo ambayo familia yake tayari walikuwa wameyatarajia. Kwa kipindi chote hicho cha kuwa kidato cha 4, Rama alikuwa akimuuguza baba yake aliyekuwa ni mgonjwa tangu akiwa kidato cha 3. Tatizo lilianza kama tu tatizo la kawaida, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda ndio alipokuja kubaini ukubwa wa tatizo na ugumu wa kulitatua pia. Mara nyingi Rama alijikuta akiwa yuko hospitalini pale baba yake alipokuwa amelazwa. Kwani alikuwa ndiye mtoto pekee wa kiume katika familia hiyo. Familia ilijitahidi kuhangaika kutafuta tiba sahihi kwa ajili ya baba yule bila kukata tamaa hadi alipokuja kuwatoka mwezi mmoja kabla Rama hajafanya mtihani wake wa taifa kidato cha 4. Baada ya kifo cha babake, Rama aliwaza zaidi kile ambacho angeweza kufanya ili kurudisha familia katika hali ya kawaida kuliko kuyafikiria masomo, kwani alijua fika lile jukumu zito lilikuwa liko mbele yake na hilo ndilo lilikuwa linamtisha kuliko hata ya ule mtihani wenyewe. Hivyo Rama aliufanya mtihani wake wa mwisho akiwa bado na maluelue ya machungu ya kuuguza hadi msiba, lakini pia akiwa hana maandalizi ya kutosha kwa ajili ya mtihani huo. Kuna wakati hata alipokuwa akipata nafasi ya kusoma alisoma kama vile hasomi. Mawazo yalikuwa yanakijaza kichwa chake mpaka hakuna kilichokuwa kinaingia tena. Laiti kama ningelikuwa chuo, ningeailisha kwanza masomo, nihangaike na swala la baba kwanza. Kuna wakati Rama alikuwa anajikuta tu akiwa anaongea peke yake, kwani tayari alikuwa ameshajua kile ambacho kingekwenda kutokea kwa upande wake, upande wa masomo. Kuanguka vibaya katika mitihani yake, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hivyo baada tu ya kumaliza mitihani yake, Rama alimwomba mama yake amruhusu ili auze redio aliyokuwa ameacha baba yao ili apate mtaji wa kuanzisha biashara ndogo ndogo ili kuikwamua familia yao na ule umaskini uliokuwa unanyemelea. Mambo yakienda vizuri mama, nitanunua redio nyingine, aliahidi Rama katika kumsihi mama yake. Mama Rama hakuwa na la kufanya zaidi ya kumruhusu, kwani kila kulipokucha hali ya maisha ilikuwa inazidi kuwa ngumu. Mama Rama alikuwa anamfahamu mwanae na alimwamini pia. Rama alipata mteja ndani ya siku 3. Baada ya kuipokea ile pesa hakulala. Akaingia sokoni, alianza na mboga mboga na matunda. Biashara hiyo alizungusha mitaani na jioni alikuwa yupo kwenye biashara ya kuuza maji ya matunda maarufu kama juisi, ambayo ilitengenezwa na mama yake. Kazi hiyo alikuwa anaianza saa 8 mchana hadi saa 3 usiku katika kituo kimoja cha daladala ambacho kilikuwa na kawaida ya kufurika watu wengi sana majira ya jioni, wakiwemo wanafunzi pia. Lakini siku ambazo alikuwa anamaliza biashara yake mapema, angerudi nyumbani mapema pia. Baada ya kuifanya biashara ile kwa mwezi mzima, mabadiliko yalianza kuonekana. Waliweza kupata milo 3 kwa siku bila tatizo. Mama yake alivyoona hivyo, naye kama amejiongeza, akamwomba mwanae mtaji, akaanza biashara ya kukaanga chapati na mandazi. Hivyo kwa matatizo yake binafsi hakuwa tena na haja ya kuomba pesa kutoka mwanae. Kila mmoja katika familia alisimama vema katika nafasi yake ili kujikwamua na umaskini. Rama alikutana na Mudi Tatara asubuhi moja wakati akiwa anakaribia kumaliza biashara yake ya mboga mboga na matunda. Ilikuwa yapata saa 4 hivi akiwa katika mtaa fulani hivi na tenga lake kichwani, aliposikia sauti nyuma yake ikiita Rama, Rama. Ilisikika vizuri kabisa sauti ile masikioni mwa Rama, lakini Rama hakuwahi kabisa kuisikia kuwa wapo watu ambao walikuwa wanamfahamu katika mtaa ule. Akajua tu kuwa kuna Rama mwingine ndiye ambaye alikuwa akiitwa, huku Rama mwenyewe akisonga mbele na biashara yake. Ramadhani Juma. Ile sauti sasa iliita kwa jina lake na ubini wake. Hilo likamshtua Rama. Aligeuka kama umeme na kutazama kule ilikotokea ile sauti. Akakutana na macho manne akimtizama kwa umakini sana. Akawaona watu wawili waliokuwa wamesimama wakimtizama. Hilo lilionekana kuwepo pale kwa ajili ya maongezi, wakiwa wamesimama huku wakiwa wameegamia gari moja hivi kati ya yale mawili ambayo alikuwa amesimama pale. Ni wazi kwamba kila mmoja alikuwa na gari lake pale, wakiwa wameegesha kwa mtindo wa kutazamana hivi. Rama sasa alijiongea taratibu alipokuwa amekaribia, akamkumbuka yule mmoja. Kaka, aliita Rama kwa mshangao alipokuwa amekaribia. Mudi Tarara akatabasamu kidogo, kisha tabasamu lile likayeyuka ghafla. Rama, umeacha shule? Aliuliza kwa mshangao Mudi, bila shaka akizani kwamba alikuwa ameshindwa kuendelea masomo kutokana na kifo cha baba yake. Mudi alikuwa rafiki mkubwa wa marehemu Juma Shabani aliyekuwa baba mzazi wa Rama. Ndio nimemaliza juzi kidato cha 4 kaka, akajibu Rama. Oh, kumbe hongera sana, akasema Mudi. Lile tabasamu lake likarejea tena huku Rama akiwa anakumbuka kuwasalimia. Ah, maraba mdogo wangu, naona umeshaanza majukumu eh, akadadisi Mudi. Nitafanya sasa kaka, na mimi ndiye mwanaume pekee niliyebaki katika nyumba. Ah, hongera sana mdogo wangu, akampongeza Mudi. Nashukuru kaka, akajibu Rama kiunyonge sana. Mama anaendeleaje lakini? Akauliza Mudi. Ah, ni mzima tu wa afya kaka, alijibu Rama. Afadhali kama ameanza kuzoea hali, akazungumza Mudi. Akifanya kaka zaidi ya kukubaliana na hali tu, akauliza Rama. Kweli kabisa, akajibu Mudi, huku yule mwingine alikuwa anafuatilia tu maongezi yale bila hata kuchangia chochote kile. Sasa Rama, mwambie mama nitakuja Jumapili, akaagiza Mudi. Sawa kaka, zimefika hizo. Sawa basi, msalimie sana, akasema Mudi, kisha akawa ameagana. Mudi alikwenda kwa kina Rama siku ya Jumapili kwa sababu kuu mbili. Moja ni kuwaona na kuendelea kuwafariji, hivyo hakwenda mikono mitupu, kwani anajua fika kuwa mkono mtupu haulambwi. Hivyo alikuwa amekwenda na zawadi pia na senti kidogo za kuwasogeza. Pili ni kujadili na Rama ili aone angemsaidiaje, kwani hakuwa ameridhika na aina ya biashara aliyokuwa anaifanya Rama. Baada ya majadiliano ya kina, wakakubaliana kuwa badala ya mboga mboga na matunda asubuhi, Rama auze samaki. Lakini kaka, mtaji wangu bado mdogo, akatanabaisha Rama. Usihofu, kila kitu kitaenda sawa tu, Mudi akamhakikishia. Sawa kaka, basi nitakuja, akaongea Rama. Utakuja lini? Akauliza Mudi. Hata kesho tu kama inawezekana, akajibu Rama. Inawezekana kabisa Rama, njoo, njoo ziwani utanikuta. Mudi akamtoa hofu Rama. Mudi alikaa kwa akina Rama tangu kile chakula cha mchana hadi cha jioni, akala pia nao kabla ya kuaga na kuondoka. Familia hii ilifurahi sana siku hiyo kuona kwamba kuna watu ambao bado walikuwa wanadumisha ule undugu kuliko hata ndugu wa kuzaliwa nao, maana ilikuwa ni kama neema kwao kwa wingi wa vitu walivyokuwa wamewapelekea pamoja na zile fedha taslimu. Siku iliyofuata Rama akashuka ziwani, huku akaonana na Mudi aliyekuwa ameanza kufanya naye kazi, ambapo baada ya kuzoea akawa anampa samaki wa kuuza rejareja, kazi ambayo aliimudu vizuri mno. Ndipo sasa Mudi akawa amemwachia wale wateja wake wa oda, yakiwemo mahoteli makubwa yote. Kwa uchangamfu na ucheshi wa Rama akajikuta akiwa anatengeneza wateja wengi sana wa oda na wale wa kawaida. Rama alianza kwa mtaji wa malikauli. Mudi alikuwa anampa samaki anakwenda kuwauza, akiwamaliza faida anachukua yeye na ile ya mtaji anarejesha kwa Mudi, kisha anachukua mzigo mwingine. Baada ya mwezi mmoja Rama akajikuta akiweza kununua bila kukopa. Mwaka mmoja baadaye Rama akaanza ujenzi wa nyumba yake ambayo ilikamilika ndani ya mwaka ule mmoja. Miaka miwili baadaye Rama aliamua kuoa na tayari sasa alikuwa na watoto wawili.
Rama alikuwa anafanya biashara ya samaki asubuhi. Jioni alikuwa anakwenda kuuza maji ya matunda. Na baada ya kuoa, mkewe ndiye ambaye alikuwa akitengeneza juisi hiyo na maisha yakaendelea. Pamoja na Rama sasa kuwa na kipato kizuri, Mudi hakuacha kuwatembelea mara kwa mara familia hii. Wakati mwingine hata alikuwa anawapeleka matembezini. Hivyo baada ya Rama kupata hitaji la Evarist, alikwenda kumueleza kaka yake huyo. Na ndani ya siku 3 mteja akapatikana. Hivyo Jumamosi walipokuwa wamekutana kila kitu kilikaa sawa. Kwani hata boti ambayo alikuwa ameagiza Evarist ilikuwa tayari safarini kuja nchini. Baada ya mwezi mmoja zidi kukamilika na Evarist akawa anamiliki boti yake ya kwanza. Kila alipopokea malipo Evarist alikuwa anazipeleka benki. Evarist alilifahamu jina la Rama kupitia wateja wa Rama. Hivyo ni katika ule mchakato wa kusaini mkataba ndipo Rama alipojua kuwa yule mtu aliyekuwa amezoea kumuita kaka kumbe alikuwa anaitwa Evarist. Evarist alikuwa akilipwa pesa zake kwa wiki. Maana wapo ambao walikuwa wakipokea malipo yao kwa siku, wengine ndo hao akina Evarist walikuwa wanalipwa kwa wiki, wengine hata walikuwa wanalipwa kwa mwezi. Utaratibu wa muda na mahali pa kupokelea malipo ulikuwa ni wa mwenye boti na mteja wake. Lakini pia wapo ambao walikuwa wanalipwa kwa miezi 3, wengine miezi 6 hadi mwaka. Ila hao malipo ya muda mrefu walikuwa wanalipwa hata kabla ya kazi kuanza. Mteja analipa kwanza ndipo anasaini mkataba. Na ule muda ukiisha anahakikisha kwamba analipa kodi yake kabla ya kuanza awamu ya pili. Hivyo Evarist alikusudia kuongeza boti zaidi, na ndio maana pesa yote aliyokuwa akilipwa alikuwa anaipeleka moja kwa moja benki. Kwa ndoto yake ilikuwa ni kuja kuwa na kampuni kubwa ya usafirishaji. Basi bwana, ilikuwa ni siku ya Jumapili tu tangu Edita alipokuwa amerudi kutokea Arusha kwa mama yake mzazi. Kwani alikuwa katika likizo yake ndefu. Kumbuka msitu tulikuwa tumerudi kwenye historia ya nyuma. Sasa tumekuja kwenye wakati sasa hivi wa historia tunaoendelea. Edita ni mtoto wa Evarist, kumbuka. Sawa. Basi ndio hiyo, ilikuwa ni siku ya Jumapili tangu Edita alipokuwa amerudi kutokea Arusha kwa mamake mzazi. Kwani alikuwa katika likizo yake ndefu ya kusubiria majibu ya mitihani yake kidato cha 4 aliyokuwa ameshaifanya miezi kama miwili hivi iliyopita. Wasiwasi ukamvaa ghafla Edita, hakujua nini ambacho ingelikuwa ni hatima ndoto zake kielimu kama angeweza kupata matokeo mazuri katika mitihani yake. Anajua yuko vizuri sana katika masomo kiasi kwamba hata kama angeweza kuteleza kidogo katika mitihani yake, ni lazima angeweza kumtafutia hata shule ya kulipia. Ndoto ya Edita ilikuwa ni kuendelea na elimu ya juu. Hakuona sababu ya kuishia kidato cha 4. Anaamini kwamba muumba wake alimjalia akili nzuri ili aitumie kupata elimu nzuri. Hivyo Edita aliamini kwamba kama asingetumia kila fursa aliyokuwa ikija upande wake, ingelikuwa ni dhambi kubwa mno mbele za huyo aliyemuumba. Fursa kubwa aliyokuwa nayo ni baba yake ambaye alikuwa akimwaminisha kila mara kwa kumwambia kuwa, mwanangu, nataka usome. Soma hadi pale utakapokutana na kibao kilichoandikwa hapa mwisho. Mimi niko tayari kukulipia hadi ufike huko, na jitihada zako ndizo zitakazokuwa zinifanya mimi nitafute pesa zaidi, ili siku ukija kuniambia kwamba baba, nimepata nafasi ya kwenda kusoma nje, nisije nikaanza kulia tu kwamba sina pesa. Ni ahadi hizo kwa watoto wake zilikuwa zinamfanya Evarist daima awe ni mtu wa kupanga na kupangua. Ni kweli kabisa kwamba Evarist alikuwa na kazi nzuri ambayo ilikuwa na mshahara mnono pamoja na marupurupu pia. Lakini daima hakuamini katika ajira. Aliamini kujiajiri zaidi. Akijua kwamba akijiajiri atakuwa ametengeneza ajira hata kwa watoto wake wenyewe. Lakini ajira hawezi kuwarithisha watoto wake hata kama angelikuwa na kiwango kinachotakiwa kwa elimu. Lakini swali lilokuwa linamtisha zaidi kila alipokuwa anawaza ni namna gani endapo kama ajira ingekoma ghafla huku akiwa hajajiandaa. Angefanya na tayari alikuwa na familia. Maswali haya ni kama yalikuwa yakimuhimiza sana Evarist kufanya jambo na tena kulifanya kwa haraka sana. Najua katika mitihani kuna kuteleza, maana tumewashuhudia wengi sana wakiwa wanadondoka ili hali walikuwa ni tegemeo la shule kabisa. Hata kufikia hatua ya walimu kujiuliza wamekosea wapi. Mbona mtoto mwenyewe alikuwa vizuri tu? Kumbe ndio maana walimu husisitiza sana swala la kuondoa hofu. Alikuwa anawaza Edita, lakini kwa nini uwe na hofu kama umejiandaa vizuri? Aliendelea kuongea Edita baada ya kuvurugwa na babake. Edita hakuwahi kuona hofu kabla hata baada ya kufanya mitihani yake, lakini leo hofu ya ghafla ikamwangukia. Alijisikia hofu ya kuanguka katika mitihani yake, na sasa hata alikuwa amemkumbuka rafiki yake Halima aliyewahi kumweleza kitu alipokuwa akijadili kuhusu mitihani aliyokuwa ameifanya. Wewe Edita wewe, naachaje kuwa na hofu na moyo wangu upo hapo? Ufaulu wangu ndio swala pekee la kunivusha. Nikifeli kila kitu kitakuwa kimeisha hapo hapo. Lakini wewe Edita, hata kama ukifeli babako atakupa nafasi nyingine ya kupeleka shule za kulipia. Hata sisi akina Kayumba Tukiteleza tu hapo si tumekwisha, aliongea Rima kwa simanzi sana. Edita alivuta pumzi ndefu na kuzishusha. Hakika ningelikuwa hivi siku niliyokuwa nafanya mitihani yangu, nisingeweza hata kushika kalamu. Aliongea Edita peke yake. Hakujua kabisa nini ambacho ilikuwa ni hatima yake endapo kama asingefaulu vizuri mitihani yake. Maana sasa kuendelea kwa Edita kulitegemea sana mchango wa serikali. Yaani bora nilikataa kwenda shule za kulipia nilipokuwa nimemaliza darasa la 7. Alikuwa akiongea Edita katika akili yake akiwa anakumbuka jinsi baba yake alivyokuwa ameng'ang'ania kumpeleka shule za kulipia ili akaanze kidato cha kwanza. Baba, unajua shule niliyochaguliwa kwenda ni ya watoto wenye vipaji maalum. Bado Edita alikuwa anakumbuka mabishano yale yaliyokuwa yanaendelea kwa siku kadhaa kabla babake ya kukubaliana naye. Inawezekana kuna watu walikuwa wanamuonyesha baba kwamba shule ninayoenda ni nzuri na ina malezi mazuri. Hofu kubwa ya baba ilikuwa ni hapo kwenye malezi, na ndio maana tayari alikuwa ameshanipatia nafasi katika shule moja ya mission hata kabla sijafanya mitihani. Lakini mimi nilikuwa nimepigania sana kwenda shule ya serikali kwa sababu kuu mbili. Moja ni hiyo ya vipaji maalum, lakini pia ni ili niwe karibu na Flora. Flora ni msichana ambaye maisha yake yalibadilika ghafla baada ya babake kufariki. Babake Flora alikuwa ameiandalia familia yake maisha mazuri sana. Alikuwa na majumba, alikuwa na magari, lakini baada ya kifo cha baba yao walijikuta wakiwa wananyang'anywa kila kitu. Nakumbuka Flora alikuwa analetwa shule kwa gari kama mimi. Alivaa vizuri na alikuwa ni msafi pia. Ghafla Flora akawa anakuja shuleni kwa basi la shule, lakini nikagundua pia kuwa Flora alikuwa akijitenga ili awe peke yake tu muda mwingi. Kujitenga huku kulitokana na tabia Flora ya kujisikia. Siku moja wakati chakula cha mchana, nikamwona Flora akiwa peke yake tu nyuma ya madarasa, nikamfuata. Sikuwa na mazoea na Flora kwa kweli, lakini hali ambayo nilikuwa nikimuona nayo ilinisukuma nikumfuata. Mambo Flora, nilisema, niliongea nikiwa namkaribia, lakini alishtuka sana, bila shaka hakutarajia uwepo wa mtu kule nyuma ya madarasa muda ule. Poa, alijibu Flora akijaribu kuficha ule mshtuko wake. Nilipokuwa nimemfikia nikagundua kwamba kumbe alikuwa analia pia. Una tatizo gani Flora? Maana muda mwingi nilikuona uko peke yako tu, lakini pia umekuwa ni mwenye huzuni sana. Nilimwambia kile mwanangu, badala ya kumfariji ni kama vile alikuwa amemuongezea majonzi. Nikamshika mkono tukawa tumeenda mahali palipokuwa na ukoka mzuri sana. Nikamsihi tukae hapo, tulikaa kisha nikamtazama. Unaweza kunieleza kinachokusumbua Flora? Nikamuuliza huku nikiwa namtizama pima kwenye macho yake. Lakini hakuweza, kwani kila alipokuwa anajaribu kutaka kunielezea alianza tena kulia kwa kwikwi. Hakika haikuwa rahisi. Sikuwa nimeongea tena na Flora hadi siku ya pili yake, kwani wakati bado nilikuwa naendelea kumsihi anieleze. Kengele kuingia darasani ikawa imegonga, tukawa hatuna la kufanya zaidi ya kuwahi darasani, tukiwa tumeliacha swala lile likielekea hewani. Lakini pia kwa bahati nzuri, niseme nzuri au mbaya, kwa sababu nilikuwa darasa moja na Flora lakini mikondo tofauti, hivyo nilipokuwa nimetoka kila mmoja alikimbia darasani kwake. Siku ya pili nikampungia tu mkono wakati tukiwa tunaingia darasani. Wakati wa chakula cha mchana nikaangaza macho kumtafuta lakini sikumuona. Jamani, acha nikamchukua Flora aje kula. Nikasema huku nikianza kuinuka. Muone kwa kujishaua tu. Tangu lini ukamwona Flora akiwa anakuja kula chakula cha shule? Alinidaka juu juu Asha. Mwenzetu yeye amezoea kula bata bwana. Ugali wa shule na maharage wapi na wapi. Akakejeli Agnes, lakini jamani si mnajua kwamba kafiwa na babake yule. Akatetea Isabella, afadhali waambie ndugu yangu. Nikajibu kwa maana bado nilikuwa nimesimama. Kwani akifiwa na babake ndo nini? Kwao si matajiri bwana? Akasema Asha. He, hivi hamjui? Akauliza Eliza ambaye alikuwa kimya muda wote. Kuhusu nini? Akauliza Isabella. Mbona ndugu babake wamenyang'anya kila kitu? Akasema Eliza, Mungu wangu. Akasema Isabella kwa masikitiko sana. Kumbe ndo maana ana huzuni sana. Nikasema atakoma kulinga. Akaropoka Asha. Maneno gani hayo jamani Asha? Nikauliza. Sio swala maneno gani hapa. Unafikiri kwamba waliosema hujafa hujaumbika walikuwa ni wajinga? Akaendelea kuongea Asha. Lakini jamani haya anayopitia Flora ni somo kwetu pia jamani. Huyu alikuwa ni Rehema ambaye alikuwa kimya muda wote kana kwamba hakuwepo pale. Kumbe alikuwepo na alikuwa anasikiliza kwa makini sana, huku akishambulia chakula chake kwani alikuwa na njaa ya hatari sana. Maneno yake yakawafanya waliokuwa wanamuona akila wacheke sana. Mama Nasaa kashashiba huko sasa anaongea. Akasema Isabella na wote wakacheka akiwemo Rehema mwenyewe. Lakini ameongea swala lenye mashiko sana. Nikasema huku nikiendea chakula changu ili nikale. Kwani nilikuwa nimeona muda ulikuwa umeenda sana. Isije ikawa imegonga kengele ya kuingia darasani ikanikuta bado sijala. Atuambie basi tusikie. Akasema Asha akiwa amejishika kiuno. Na hicho kiuno kinauma au? Akauliza Agnes. Hakikuhusu. Akajibu Asha katika hali ya utani. Mwacheni basi atueleze jamani, akasema Isabella. Kama watu wangelikuwa wanaishi kwa upendo, Yaani kwa maana kwamba wanawapenda wenzao vile walivyo, amani na furaha vingeonekanika kila mahali. Kutokuwepo upendo ni matokeo ya mambo mengi mabaya. Sasa ona Flora anaogopa kuja kula chakula cha shule hata kama ana njaa, kwa sababu alishawalingia wenzake kwamba kwao ni matawi ya juu. Mbona Edita hapa anachanganyika tu na kila mtu? Sasa muone tabu anayepata Flora na sisi tujifunze, akamalizia Rehema. Ni kweli Rehema, lakini hatupaswi kumtenga, akasema Isabella. Wala hakuna aliyemtenga bwana, anajitenga mwenyewe tu kwa hofu yake mwenyewe, akadakia Agnes. Kwa wale walionao kingine mambo yaliyomkuta itabidi tu tumsaidie. Nikawa nimeshauri. Maskini tangu lini akamsaidia tajiri? Akaropoka Asha. Tena matajiri ndo ambao wanaosaidiwa zaidi kuliko hata maskini, akasema Isabella na kuwafanya wengine wagune. Msigune jamani, hata yule dada wa kazi yule pale kwenu pale ni msaada ule. Nikasema na kuwafanya wengine wacheke sana. Haya, tunamsaidiaje labda? Akauliza Agnes kwa kejeli. La kwanza ni kuwa naye karibu tu. Hilo litamfanya atoke kwa mafichoni. Mimi siwezi kuwa na ule mshenzi karibu, akasema Asha kwa hasira ya wazi wazi kabisa. Kwa nini jamani Asha? Akauliza Rehema. Nyie mnaongea tu kwa sababu hujakutana na shughuli za yule mshenzi yule, akasema Asha akiuma meno kwa uchungu sana. Sasa huu ndo wakati wa kuweza kumrekebisha makosa yake kwa kumtendea wema. Huwezi kusahisha makosa kwa mtu kwa kumtendea mabaya, akashauri Rehema na kuwafanya wengine wagune. Kweli jamani, kumbukeni kiburi si maungwana ati. Nikasema, lakini pia hakuna ajuaye kesho jamani. Hali ya mtu hubadilika kwa sekunde moja tu. Akakazia Isabella na kuwafanya vihelehele wote wakae kimya. Sikuweza tena kuonana na Flora ana kwa ana kwa siku ile, ila nilimuona tu kwa mbali wakati akiwa anaenda kupanda gari la shule tulipokuwa tumetoka. Wakati huo nilikuwa nipo kwenye gari ya familia. Siku iliyofuata wakati wa mapumziko ya saa 4 nikamfuata Flora darasani kwao, kwani tayari nilikuwa nishamuona akiwa bado yuko, nikiwa niko bado nje. Kwani hiyo ndio ilikuwa ni kawaida yake, wakati wa mapumziko mafupi ukimuona katoka basi ujue anaenda msalani. Akitoka huko ni moja kwa moja darasani. Mambo Flora, nikamsalimia nilipokuwa nimevuka tu ule mlango, kwani macho yetu yaligongana. Tabasamu hafifu likamtoka kabla ya kunijibu. Poa, alisema kwa kinitazama kwa macho yenye maswali, pengine akinishangaa kwa nini nilikuwa namfuatilia sana, kwani sikuwa miongoni mwa marafiki wa Flora. Pengine sifa pekee ambayo nilikuwa nayo kwa Flora ilikuwa ni mwanafunzi mwenzake wa darasa moja, ambao tulikuwa tukifanya majaribio ya mtihani tulikuwa tunafanana. Tulikuwa tumefanya mtihani mmoja unaofanana darasa la 4 miaka miwili nyuma, lakini pia tungefanya mtihani mwingine wa taifa mwakani ambapo tungepima tu kama tutafaa kuendelea na elimu ya sekondari. Karibu Flora, nilisema huku nikiwa namkabidhi kifurushi kilichokuwa nacho mimi. Ulikuwa ni mfuko ambao ulikuwa na chupa ya juisi ndani yake pamoja na kimfuko kidogo hivi cha nailoni ambacho kilikuwa na bagia 4. Hizo alikuwa ametutengenezea dada wa kazi jana yake jioni kwa ajili ya kifungua kinywa cha asubuhi. Ila juisi nilikuwa nimetengeneza mwenyewe siku ya Jumamosi na ilikuwa ni ya matunda halisi, sio ya dukani. Nikasema kulionyesha mkono wangu tayari kumkabidhi. Nilikuwa nimevitenga kwenye kamfuko. Akainua tena macho yake kunitazama, akainua mkono wake kivivu sana akampokea. Asante sana Edita, alisema Flora kwa sauti iliyokuwa imejaa mashaka. Haya basi, nitakuona mchana. Nikamwambia huku nikiwa nageuka na kwa mwendo haraka sana nikawa nimetoka mle ndani. Asante sana, alisema Flora kwa sauti ambayo ilikuwa imechangamka kidogo wakati nikiwa nakaribia mlangoni. Usijali, niligeuka kwa haraka na kumwambia kabla ya kutoka kabisa mle ndani. Mchana nilichukua kabisa chakula changu na cha Flora nikanyosha moja kwa moja hadi nyuma ya darasa, nikamkuta Flora akiwa anakula mihogo ya kuchemsha na maji. Alipoona akashtuka sana. Bila shaka alikusudia ale haraka haraka kabla sijaja, maana nilishamwambia kwamba tungeonana. Karibu Flora, nilisema huku nikiwa nanyoosha mkono wangu kumpatia ile sahani moja ya chakula. Akainua macho na kunitazama. Nimekula tayari, alisema huku anaendelea kunitazama kwa macho yenye maswali. Na hiki kula kidogo, nikamsisitiza. Akanitazama tena, tabasamu la aibu likamtoka, kisha akapokea. Ndipo na mimi nikawa nimekaa, kisha nikabariki chakula. Niliposema amina na Flora akasema amina. Kisha nikaanza kula. Flora akaonekanika ni kama aliyekuwa anajishauri hivi, lakini baadaye akaamua kula. Kumbe anapika chakula kizuri alisema Flora kwa mshangao sana baada ya kupiga tonge mbili. Wanajitahidi kwa kweli, nikasema huku nikaa naendelea kula. Mara moja moja tulikuwa tunaongea kidogo, lakini muda mwingi tulikula kimya kimya, kwani nilikuwa natambua kwamba kuna watu ambao ni mwiko kuongea wakati wa kula. Nashukuru Flora alionekanika kukifurahia chakula kile, lakini pia alionekanika kuwa mwingi wa mawazo. Flora naye kwa upande wake alikuwa akijilaumu kwa kushikamana na marafiki wa vitu na sio wa watu. Marafiki wa watu au urafiki wa utu ni mtu kujitoa kwa mwingine au wengine kwa hali na mali. Sasa angalia walivyokuwa wamenifanyia. Wananipita kama vile wanioni.
Kwani mimi nilipenda babangu afe? Alikuwa akiongea Flora ndani ya moyo wake, lakini vipi nao akina baba mkubwa? Yaani kweli walikuwa wameletwa kama mama anavyosema wakiwa hawana chochote kile, kumbe kilichokuwa kinawaleta ilikuwa ni kuja kuandaa mikakati ya kuweza kutudhulumu. Akaendelea kuzungumza Flora katika moyo wake huku akiendelea kula taratibu. Edita aliona hilo lakini hakujua kilichokuwa kiwaza mwenzake huyu. Lakini pia hakutaka kumshtua. Nikaendelea kula nikiwa nipo kimya kabisa, nikamwacha aendelee kuongea na mawazo yake. Kama atakuwa anajiuliza ninavyohitaji kuingia katika maisha yake kwa ubaya, basi atajua mwenyewe, maana mimi nia yangu ni njema tu. Lakini kama anawaza kwa wema, basi amepona jeraha zake. Edita naye akawa anaongea katika mawazo yake. Baada ya chakula nikachokota na mada ya juzi. Unajua Flora, ile kukuta anaweza kumpata mtu yoyote ule. Hakuna pigo baya kama kufiwa na mzazi, tena katika kipindi kama hiki ambacho bado tunawategemea kwa 100%. Najua inavyouma Flora, lakini ukiendelea kuwa peke yako unaweza hata ukashindwa kusoma. Nikaongea huku nikiwa namtazama Flora pima kwenye macho yake. Kwa kweli Edita, wewe ni wa tofauti sana. Tangu tumefiwa, wewe umekuwa ni mtu wa kwanza kunifariji na kunihurumia. Alifunguka Flora bila hata kujua kwamba alianza kujifungia milango mwenyewe alipokuwa ameanza kubagua walionacho na wasiokuwa nacho. Tulikuwa tunasoma shule binafsi ni kweli kabisa, lakini tulitofautiana sana linapokuja suala la vipato vya wazazi wetu. Kuna wale ambao kulipa hata ada ya miaka 3 kwa mkupuo haikuwa shida kwao, lakini pia wapo wale ambao hata ile ada ya temu au muda mmoja ilikuwa inawatoa jasho. Lakini kwa vile walikuwa wanatamani kuwawekea watoto wao misingi mizuri ya elimu, ndipo walipoamua kujinyima hata vitu vingine muhimu ili tu wapate ada ya kuwalipia watoto wao. Kuna wale walikuwa wanafanya kazi ngumu sana ili kuweza kuhakikisha kwamba watoto wao wanapata elimu bora. Sio bora elimu. Wengi wakiwa wamejiwekea malengo makubwa sana kwa ajili ya watoto wao pamoja na vipato vyao vidogo. Lakini waliamini kwamba wanaweza, na huo ndio moyo unaotakiwa, moyo usiokata tamaa na moyo usiochoka kujaribu, kwa sababu moyo kama huo ndio ambao unaofanikiwa hatimaye. Ukiangalia mashuleni, maofisini na hata katika sehemu zetu za ibada, wapo ambao huenda na magari yao, wengine usafiri wa umma, pikipiki, baiskeli, na wengine hata hulazimika kutembea kwa miguu. Hii inatokana na uwezo walionao watu katika vipato vyao na kutufanya tuwe pia na hali tofauti katika maisha yetu ya kila siku pia. Hivyo basi kukutana na tofauti kama hizo kwa wanafunzi katika shule zote si jambo la ajabu wala tatizo, bali tatizo ni jinsi ambavyo sisi wenyewe tunavyoweza kuchukuliana nayo. Wazazi wengi sasa walikuwa na mwamko wa elimu. Hata wale wazazi ambao hawakuwa wamepata bahati ya kwenda shule sasa walikuwa wanatamani kusoma, na ndio maana hata linapokuja swala la kisomo cha watu wazima, wengi walikuwa wanajitokeza na kujifunza kwa bidii. Hii ikasababisha wengi kujua kusoma na kuandika, lakini pia wazee wengi walikuwa wameona mabadiliko makubwa katika familia zao ambazo watoto wao walikuwa wamesoma na wao wakawa wanatamani maisha yale. Na ndio maana kila mzazi ambaye alikuwa ameziona faida za elimu alitamani kumsomesha mwanae kwa gharama yote ile. Na ndio maana ungekuta katika kila shule wanafunzi tumetofautiana kwa mambo mengi sana. Lakini hatupaswi kujilinganisha katika hali ya vipato katika familia zetu. Pengine ingefaa zaidi wanafunzi kuchuana katika nafasi za masomo kuliko kupoteza muda wao mwingi kwa fikra za kujilinganisha kwenye vipato. Lakini pia wapo wale ambao maisha huyaanza vizuri sana akiwa amejiwekea malengo makubwa katika maisha yake na kuanza kuyatekeleza moja baada ya jingine. Moja ya lengo katika kila familia ni elimu kwa watoto wao. Huwaga ni furaha kubwa sana kwa familia ambayo inafanikiwa kukamilisha lengo hilo kwa kila mtoto. Lengo linafanikiwa pale ambapo uwezo wa wazazi kwa upande wa kipato unapobaki kwa imara. Lakini pia malengo yanaweza kufanikiwa kwa walengwa au mlengwa kujua faida ya lile lengo kwake yeye. Kwa mfano, mtoto asiyetambua umuhimu wa elimu katika maisha yake ataishia tu kuwaumiza wazazi wake, kwani hata shughuli masomo yake kwa uzito na matokeo yake ni kushindwa kufanya vizuri, jambo ambalo waga linawavunja sana mioyo ya wazazi wengi. Hali huwa mbaya zaidi pale ambapo mwanafunzi hujiunga na magenge ya watoto watukutu. Mtoto asipotambua umuhimu wa elimu katika maisha yake atawasumbua sana wazazi wake, na hapa ndipo lengo linakuwa halijafanikiwa. Japo wapo wengine ambao huja kujitambua baadaye sana, akiwa tayari ameshawaumiza mno wazazi wake, japo hatimaye lengo hufanikiwa. Lakini pia wapo wale ambao pande zote zimekaa sawa, kipato cha wazazi kipo imara na watoto wana bidii na wako vizuri katika masomo, lakini inakuja kutokea bahati mbaya, mambo ambayo hayakutarajiwa ya ugonjwa kwa wazazi anayetegemea au kifo, wengine hata kupoteza kazi zao pia. Hapo waga ni mwanzo wa malengo kuyumba. Hayo ndio yanayowakuta kina Flora.
Mbaya zaidi ni pale kile kidogo kilichokuwa kimewekezwa ili kuweza kuendelea kufanikisha yale malengo kinaporwa. Badala ya kuwasaidia tunazidi kuwanyong'onyeza kabisa. Kwa kweli dunia ina huruma. Unajua Flora, hakuna anayejua kesho yake. Kesho ya kila mtu ni siri ya aliyetuumba. Ndio maana hata upo ule msemo usemao, leo kwako kesho kwangu. Nilimweleza kisha nikawa nimetulia na kumtazama. Ni kweli Edita, akasema kwa sauti ya chini huku akiwa anaonekana kuhuzunika sana. Lakini dunia haina huruma Edita, alisema, yale machozi yakawa yanamdondoka sasa. Usilie Flora, kulia hakutakusaidia kwa sasa. Cha msingi kwa sasa hivi ni kutafuta ufumbuzi, na ufumbuzi hauwezi kutafutwa bila kujua tatizo. Nilimwambia huku nikiwa namfuta machozi. Flora akavuta pumzi ndefu na kuzitoa. Hivi Edita, akaita vile Flora huku akiwa anaonekana ni mwenye mawazo sana. Ndiyo, nikaitika kumthibitishia kwamba namsikiliza. Msikilizaji, hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu nzuri iitwayo Dhoruba. Kama umewahi kupitia dhoruba katika maisha yako, basi utakuwa unaelewa nini ambacho kinaongelewa katika simulizi hii. Bado hatujajua kisa cha Everest kutengana na mke wake ambaye mwanzoni naona kwamba alikuwa anapendana sana kiasi kwamba aliporudi kazini ibidi hasifanye chochote kile zaidi ya kumwona mke wake kwanza. Lakini leo hii mke wake yupo huko jijini Arusha, wakati hao sijui anaishi wapi kwa sasa. Lakini pia mtoto wao huyu Edita haelewi babake amebadilika vipi, yani mpaka anamfokea kwamba kama vipi nenda kama mamako mwisho babako tena. Kwamba ilikuwaje mpaka wakawa wametengana. Lakini upande wa historia yake ya maisha yake tumecheki kuanzia baba yake alivyokuwa mfugaji, akapewa ng'ombe akauza, akaenda kununua boti. Hatujajua mafanikio yaliendaje mpaka akawa tajiri mkubwa kiasi alivyo sasa hivi. Lakini nini kilitokea mpaka akatengana na mke wake? Upande wa Flora anaamua kutusimulia, kamuita Edita, hivi Edita? Edita akamuitikia ndio. Kuna jambo nataka kumwambia hapo, linahusu nini na itakuwaje? Kusudi halisi ndo mtunzi wa hii simulizi msikilizaji ambao unaendelea kuisikiliza inaitwa Dhoruba. Director ni kutokea Simulizi Mix ndio kusimulia. Kisha msubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix ili uweze kuipata sehemu ya pili na kuendelea ya simulizi hii nzuri iitwayo Dhoruba. Tukutane katika sehemu ya pili kuendelea na mkasa. Kisha msubscribe msikilizaji, gonga like hapo, share na comment pia umejifunza nini katika simulizi hii. Lakini utajifunza zaidi katika sehemu zinazofuata za mkasa huu uitwao Dhoruba. Tukutane huko.